Wapi wewe?
Aidha, amesema ni jukumu la maafisa hao kuhakikisha kuwa wanafanya kazi kwa bidii sambamba na kuvitunza vifaa vya kufanyia kazi na kuleta mabadiliko katika sekta ya kilimo. Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Juma Ali Juma amesema serikali kupitia wizara yake imo katika mpango wa kuendeleza kilimo kwa kuwapatia vifaa maafisa watendaji ili kuyafikia maeneo ya kilimo na wakulima, ambayo itasaidia kuleta taarifa kwa takwimu sahihi.
Fuatilia wakulima, tunapata taarifa za kutosha na wanawasaidia ili kuhakikisha tunainua uzalishaji. Afisa wetu wanne wa tathmini na ufuatiliaji pia tumewapa pikipiki kwa ajili ya kuhakikisha wanaofuata hao maafisa wilaya kuweza kupata takwimu za kutosha. Lakini pia kwa sababu ni tuna strengthen utafiti, hii taasisi yetu ya utafiti wa kilimo, pia kuna pikipiki mbili tumezitenga kwa ajili yao.
Amesema pia pikipiki hizo zitatolewa kwa maafisa wa Pemba ambao watatakiwa kuwafikia wakulima waliopo mashambani. Ndugu Nasor Rashid ni miongoni mwa maafisa waliokabidhiwa pikipiki hizo. Amesema anaishukuru wizara kwa jitihada ambazo wanazozichukua kwa kuwawezesha wa kufanya kazi mashambani kwa ufanisi.
Ile namwahidi Mheshimiwa Waziri asiwe na wasiwasi, kwa sababu kama sisi eneo la hifadhi na Ghuba ya Chwaka ofisi yetu tu peke yake ipo Uroa. Kwa hivyo inaonyesha kama sisi ili pikipiki kwa activity za kila siku tukwenda kazini ni kutoka mjini na kwenda Uroa, ambapo ndo kulipo makao makuu ya eneo letu ya hifadhi ya Ghuba ya hifadhi ya kisiwa cha Mnemba na Ghuba ya Chwaka.
Pikipiki hizo zenye thamani ya shilingi milioni 120,426,000 zilitolewa na Benki ya Watu wa Dunia kupitia mradi wa Swordfish na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Safia Ahmed, ZBC.